Zangu wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chenu cha Goodwill na Jamii, na Jamii, na Jamii.
Historia ya siku 16 za wanaharakati za kupinga ukatili wa kijinsia. Historia ya siku 16 za kupinga ukatili inahusiana na kampeni ya kimataifa inayojulikana kama siku 16 za kupinga ukatili dhidi ya wanawake. Kampeni hii hufanyika kila mwaka kuanzia tarehe 25 Novemba hadi tarehe 10 Disemba. Lengo lake kuu ni kuhamasisha jamii kote duniani kuchukua hatua dhidi ya ukatili wa kijinsia na pia kuwakumbuka waathirika wa ukatili huo. Historia ya siku hizi inaanzia tarehe 25 Novemba ambayo ni siku ya kupinga ukatili dhidi ya wanawake. Tarehe hii ilichaguliwa kwa kumbukumbu ya mauaji ya Mirabal Sisters, watu watatu wa kike nchini Jamhuri ya Dominica waliouawa mnamo mwaka 1960 kwa sababu walikuwa wanapinga utawala wa dikteta Rafael Trujillo. Kifo chao kilisababisha jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua dhidi ya ukatili wa kijinsia. Kampeni hiyo inaendelea hadi tarehe 10 Disemba ambayo ni siku ya haki za binadamu duniani. Hii inaonyesha uhusiano kati ya ukatili wa kijinsia na haki za binadamu kwa ujumla. Siku 16 hizi za kupinga ukatili hutumika kama fursa ya kuelimisha jamii kuhusu madhara ya ukatili wa kijinsia, kukuza uelewa wa jinsia na usawa, na kuchagiza hatua za kisheria na kijamii dhidi ya ukatili huo. Mataifa mengi hushiriki katika kampeni hii kwa kufanya matukio mbalimbali kama mikutano, maandamano na matamasha kote duniani. Lengo la siku hizi ni kuhakikisha kwamba suala la ukatili wa kijinsia linapata umakini unaostahili na kwamba jamii zinachukua hatua madhubuti za kuzuia na kutokomeza ukatili huo. Kampeni hii inasisitiza umuhimu wa kushirikiana pamoja ili kujenga jamii zenye usawa na salama kwa wote.
Goodwill na Jamii, na Jamii, na Jamii.